Let me teach some people political intelligence. And you listen very, very carefully. This is important, including you, Ruto. Unakumbuka wakati maandamano ilikuwa, Raila Odinga akasema Uhuru Kenyatta amempigia simu, amemwambia atengeneze peace na William Ruto. Do you remember? Unakumbuka hiyo nyakati Raila Odinga aliongea kwa public kuwa Uhuru Kenyatta alimpigia simu akamwambia atengeneze amani na William Ruto. Do you remember that time? Thank you. If you remember, thank you. Now listen. Leo hii tena Uhuru ameambia Raila, ondoka kwa Ruto. Ondokeni kwa Ruto. Ukuje hapa nje, tutakuunga mkono 2027. Let me just teach you some political understandings in this line. Uhuru Kenyatta na Raila wanamcheza Ruto. Ruto unachezwa. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni hivi. These are the first families. Jaramogi na Kenyatta. Hawa ni watoto wao, the two sons. Okay, so hivyo ni Uhuru ana press Raila ingia. Sasa ingia, Raila toka. Sasa elewa hiyo language. Raila ndiye alisema, basi Uhuru ndiye alisema Raila ingia kwa hiyo serikali ya Ruto. Na Uhuru saa hii ndiye anasema Raila toka. Now you understand what I normally tell you. Rigathi Gachagua is enjoying protection or security of Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. That's what Ruto you need to understand. Wakati nilitoa clip nyingine nikisema kuwa Raila na Uhuru na Rigathi Gachagua wamepanga jinsi ya kumuondoa William Ruto mamlakani, ya kukuondoa Ruto mamlakani, you thought I was joking. The reality is coming out. Finally, Raila Odinga is getting out. Unaona hiyo language yenye Uhuru anasema eti Raila toka hapo kuja tukupatie kiti cha urais. Raila haendi kuuliza kiti cha urais. That is a strategy of Raila quitting or exiting from William Ruto's regime ama broad-based government. They knew when Raila was to join and when Raila was to exit. So they have come out again now. Now this is the true picture. And this thing Raila Odinga will not take it lightly. He'll take it serious. The way he took when he was joining to government of William Ruto, broad-based government, serious. Sasa hii ataichukulia serious. So Raila Odinga finally is gonna exit broad-based government. Ruto elewa hiyo. Na aki-exit broad-based government, si ati anaenda kusimama kiti ya urais 2027. Raila ataanza kuconsolidate ODM. Akimuita Raila aondoke, Uhuru already ameitana meeting in the coming 21 days ya members, delegates members conference ya Jubilee. Ameitana mkutano ya Jubilee so that ODM ianze kupanga maneno yake ya kuconsolidate kura Kenya mzima. Jubilee, kuna party restructuring itafanyika, ndiposa either Matiang'i apatiwe nao hiyo ticket ama hiyo party leadership ya Jubilee, sababu ukiangalia zile pointi tatu wanazungumzia, kuna proposals zitawekwa na zingine wataapprove. Kuna mambo ya party restructuring, kuna issues zenye wata review na policies of the party. You got it? So that ODM na Jubilee wataanza kuconsolidate wakiwa na candidate wao anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Kalonzo Musyoka atazungumziwa in Wiper. Tawe Movement itakuwa registered as a political party. Ruto utabaki na Musalia Mudavadi, Wetangula na wewe. These other people will be in one camp. Listen keenly on this point I'm speaking here.
It's going to pass, na ukiangalia na macho hapo. Already you have been destabilized because issue ya US venye imeintervene hapa. US iko na support, nani, Matiang'i ako na support ya US. That's why you are seeing all these dramas happening around. Ruto this, Ruto that, Ruto ICC. That is the arrangement. And those who don't understand the America influence, ama the US influence in local politics, from today start understanding. You get it? So I'm advising that Ruto, hii kitu ulichelewa kidogo. Umeshindwa hata kutame watu wako wa ndani, wale wa Jubilee. Wanaondoka wakimwaga mtama siri ya serikali, and they have exposed you. That is how you have failed and that's how you are going home. William Ruto, nataka unisikize mzee kwa makini sana. Niliongea haya maneno wiki iliyopita, lakini ni kama hukupata vizuri. I want to take you through something very very important. William Ruto, ulisikia nikisema Martha Karua alikuwa Amerika na amekuja na report inasema wazi kuwa wamecompile report yenye unafaa kupelekwa ICC. Pili, nikauliza, it's not a coincidence all opposition leaders in Kenya kighafla wakadisappear na wakapatikana US, wengine another place. Wakenya wametoka nje kuandamana haki yao kikatiba, lakini imebainika wazi kuwa serikali yako imeua vijana. Sijaona tena vikao zikibuniwa pale Senate in the US chambers. Seneta wana discuss madai ya William Ruto na mauaji ya maGen Z in his own country. Hiyo ni kitu umeona hapo chini nimeattach hapo, NTV imeweka. Angalia hapo chini hiyo attachment. William, when I tell you that this opposition si kama ile ya Raila Odinga, na nimekuambia mara si moja, labda ile ya Raila Odinga ni ya politics of management, ndiye apate keki ya kula. Hii opposition is an opposition based on issues. Wamejikuta Amerika wote kighafla. Martha Karua amekuja haraka haraka na amemwaga bombshell kuwa amecompile file na si yeye peke yake. Kesi inapelekwa ICC kuhusu mauaji ya vijana imefanyika kwa hii regime. Kuna kitu hapa nataka nikufunue uangalie kidogo. It's not about the East or West. It's not about China. Ile trip ulienda China kutafuta maloans na ku strengthen the ties with the Chinese or the China or the East. It's about the accountability of people who have died under your leadership, under your regime. That is what is being asked in the United States of America. That's what the Trump regime is talking about. Sasa angalia leo hii a motion is tabled in the US government chambers, the Senate, discussing about the president of Kenya, William Ruto, kuhusu madai ya mauaji ya watu, extrajudicial killings, police brutality. Kumbuka America iko na military hapa Kenya, ambapo that military is supposed to be used to defend and protect the lives of Kenyan citizens. Instead imetumika for political scores. Now unajua heshima ya America kama the US, at times they want to follow it up that how are our military being used? Maybe imekuwa concern kwa pande yao. Sasa imekuja hapa, unaona venye imebainika wazi. La muhimu ni hili: Raila Odinga amekuwa opposition, lakini opposition mwenye anafanya local matters, jinsi ya kusurvive kutoka hapa aelekee kwingine. Lakini opposition tuko nayo Kenya hii is the true opposition that Accountability must be seen from the regime in office. Ruto, I can tell you, if you look at what Moses Kuria said, hiyo ni alarm. If you look at what Boni Khalwale said, ni alarm. If you look at what opposition leaders of this country are talking about, ni alarm. Look at what Gen Zs are speaking about, ni alarm. The church spoke about it, ni alarm. Who is left? Teachers came out, they spoke about it. It cannot be 53 million Kenyans are wrong. You need to call yourself a meeting and think if are you in the right direction? Where is the country? Before it is too late, because I'm seeing it's already late, late kabisa, late. Ruto, umechelewa mzee. Where we are headed to si kuzuri.